Mimi nimesoma Chang'ombe tarehe 9 mwezi wa 6, nimemaliza tarehe 20. Changamoto ya hivi vyeti, ukija upande wa polisi kuja kurenew na cheti chako, wanasema hivi vyeti havitambui. Baadaye wanatuambia turudi VETA wakatumia matokeo ya mitihani. Unakuja hapa sento matokeo huyapati. Sasa hapo tupo tunahangaika.
Kupokea maelekezo, kweli maelekezo ni mazuri ya kuhusiana na kufuata utaratibu katika utoaji wa mafunzo haya, hususani namna ambavyo tunaweza tukahakikisha madereva wetu hawa wanaopata mafunzo wasipate changamoto hata ya kufanya wakakosa nyaraka zao kwa wakati.
La yule anayesema kwamba alifanya mitihani ya VETA akapewa na cheti, lakini mpaka leo anapoenda kwenye kituo cha polisi kwa upande wa dawati la leseni anaambiwa cheti akifanya nini? Hakitambuliki kule. Ni kweli hakiwezi kutambulika kama wewe umesoma kwenye yadi. Wapo wa HGV mashuhuda wako hapa, wapo waliosoma yadi kule Nakupa VETA Chang'ombe, wapo waliosoma Mozario kwenye yadi wako hapa, GSM na Azam wapo wengi, Julius Sama. Sasa wale wamesoma kule, RTO hajui, polisi haijui, ukapewa cheti na chuo, wewe unategemea uje polisi, hawana taarifa hizo. Ndo haya ambayo mnayaona. Kwa hiyo swala la kuzingatia sheria na kanuni za usalama barabarani ni la msingi. Hapa Tanzania tunaishi kwa utawala wa sheria, hatuishi kwa sisi wenyewe tu tunajiamulia tunavyotaka, kama nani, kama tuko polini.
Swala la kwenda kwenye vyuo vya udereva kupata mafunzo na kudailiwa ni swala la kisheria, sio swala la mtu mmoja anajiamulia tu overnight. Swala la kisheria ni matakwa ya kisheria. Sisi tumepewa dhamana tu ya kusimamia na kuhakikisha haya mambo yanakwenda. Ndio maana hata vyuo haviamui tu kuwepo, vinakuwepo kwa sababu ya sheria imetaka viwepo, na kuna sifa na mahususi ambao vyuo vinatakiwa viwe navyo na nini tunategemea kutoka kwenye hicho vyuo.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.